Tunaendelea na sehemu ya tano ya dodoso la Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya mkuu wa gereza la Ukonga, ambapo tunaendelea kuwa na uzito mkubwa sana hapa mahakamani. Katika sehemu hii, mada kuu ni special wing, yani historia ya uhamisho wa Bwana Jela, utaratibu wa ziara na orodha ya wageni au mawakili. Lissu anachambua maandishi na kulinganisha na madai ya upande mwingine. Anaanza Mheshimiwa Lissu anaendelea kumdodosa mkuu wa gereza Ntamamilo Bwana Jela. Mheshimiwa Lissu anauliza, je, askari magereza ambaye hasikii au haoni atashuhudiaje mazungumzo ya mfungwa na ndugu zake watakapokuja kumtembelea? Ntamamilo anasema hayo ni masuala ya kidaktari. Mheshimiwa Lissu anauliza, sasa Bwana Jela, hujui kama wasaidizi wako wote hao kuwa hujui kuwa wanasikia au hawaoni, wewe ni mkuu wa gereza wa aina gani? Akasema mimi sio daktari. Wewe ni mkuu wa gereza wa aina gani usiyejua afya ya wasaidizi wako? Nastahili kuwa kwenye nafasi hii? Lissu akaendelea, ndio maana nchi imekwama, kama watu wenyewe ndio nyie na akili hizi. Hapa Lissu anapiga political punch, anahamisha mazungumzo kutoka kiufundi hadi kiutawala na kisiasa. Anajaribu kuonyesha ukosefu wa ufanisi katika uongozi wa gereza. Mheshimiwa Lissu anauliza, umekuwa officer in charge tangu lini pale Ukonga? Akasema tangu Septemba mwaka 2025. Mheshimiwa Lissu akauliza, ulihamishwa Ukonga ukitokea gereza kuu la Maweni Tanga, ulikuja kuchukua nafasi ya Juma Mwaibaku? Akasema ndiyo, ni kweli. Mheshimiwa Lissu akauliza, ulipohamishwa Ukonga, mimi tayari nilishakuwa mahabusu Ukonga toka Aprili mwaka 2025. Wakati unahamia ulikuta nakaa kwenye special wing? Ntamamilo akasema ni kweli, sio peke yako. Wewe sio peke yako mmoja. Mheshimiwa Lissu akasema, je, kwa miezi 5 ambayo hukuwepo nilikuwa naishi na wafungwa wa kifo takriban 100? Ntamamilo akasema sifahamu, sijapitia hiyo records. Lissu alikamatwa Aprili mwaka 2025 na kuhamishwa Ukonga. Special wing inatumika kama wafungwa wa high risk au wafungwa wa kisiasa. Ripoti zinaonyesha kuwa alikuwa katika segregation kwa muda mrefu. Lissu akaendelea, utaratibu wa wageni kuja kuniona ni weekend. Orodha ya kwanza uliambatanishwa kwenye hati yako ya kiapo. Angalia kielelezo SAP namba 1, jina la Nashoni Nkungu lipo. Je, jina la Kisabo na Maduhu lipo? Ntamamilo akasema hawa hawapo kwenye hii orodha. Mheshimiwa Lissu akasema sasa hawa wawili wamesema kuwa kiapo kuwa walishaingia karibu mara tatu wakati ya SP Juma Mwaibaku akiwa mkuu. Wewe unasemaje? Ntamamilo akasema sio kweli, sikuwepo wakati huo, ila nyaraka zinasema. Lissu analinganisha maandishi, yani SAP 1 na SAP 2 na madai ya mashahidi wengine. Hii ni mbinu ya kuthibitisha inconsistency katika viapo vya upande wa serikali. Lissu anaonyesha ustadi wa kuchanganya ukweli wa maandishi na uzoefu wake binafsi. Swali la mkuu wa aina gani ni kali na lina maana ya kisiasa. Ukiichambua hii hoja kwa upande wa kisheria, orodha ya wageni na maandishi ni ushahidi wa muhimu sana. Tofauti kati ya madai ya mawakili na Bwana Jela inaweza kudhoofisha umuhimu au uaminifu wa upande wa serikali. Na ukija kwenye upande wa kisiasa, ndio maana nchi imekwama. Hii ni kauli yenye nguvu na yenye uzito, inaonyesha maoni yake kuhusu uongozi. Na ukija upande wa kimahakama, anajenga kesi ya kikatiba kuhusu haki ya ziara na matibabu ya gerezani. Hii inaungana na malalamiko ya Tundu Lissu kuhusu vizuizi vya ziara na segregation ambavyo vimetajwa katika ripoti za kimataifa. Sehemu hii inaweza kuwa na athari kubwa sana katika kesi. Hii ndiyo sehemu ya tano. Dodoso linazidi kuwa na maana. Una maoni gani kuhusiana na haya aliyoyasema sasa hivi? Tundu Lissu anazidi kuingia ndani sana, yani deep zaidi kwenye utetezi huu na kwenye kesi hii ambayo inamkabili, ambapo anazidi kuhoji kwa kina kuhusiana na tuhuma pamoja na haki ambayo anaona inakosekana kwa upande wake wakati akiwa gerezani. Hii ni sakata ambayo inamuhusu zaidi yeye kwa sababu yeye ndiyo aliyekaa gerezani. Anaonekana kama hapati haki zake za msingi akiwa gerezani. Kwa hiyo anajitahidi kutetea hoja zake na kufanya kesi hii ionekane kama sio kesi muhimu katika sakata hili la yeye kuwekwa gerezani kwa muda mrefu na kufanyiwa vitendo kama hivyo ambavyo ni uvunjifu wa haki za binadamu kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania.